Kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi kwa mheshimiwa madiwani. Na mbali na hizi program za muda mfupi, lakini tuna mafunzo ya muda mrefu ambao watoto wetu tunawachukua katika campus zetu na wanafundishwa kwa muda mrefu, wanaanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3, na huduma hizi zinaanza certificate mpaka degree, na tunatoa kozi mbalimbali, na kizuri zaidi kozi zetu zina reflect utendaji wa halmashauri zetu, na tunakuwa na program maalum kwa sababu sisi ndio chuo pekee ambayo kina nasaba ya serikali za mitaa. Tunapata nafasi kila mwaka kuwatoa wahadhiri wanane ambao wanaenda kwenye halmashauri, wanakaa mwezi mzima wanajifunza na wanaona changamoto mbalimbali ambazo za kiutendaji. Na kwa sababu sisi profession yetu ina reflect kwenye idara zile za halmashauri, katika halmashauri kwenye zile idara zote sisi ndio tunayatoa na ndio walimu wetu wamebobea katika mazingira haya.
Mafunzo ambayo
Kwa hiyo tuna walimu wabobezi ili kuweza kuboresha huduma zetu katika mamlaka za serikali za mitaa ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Na nitafuatilia kwa nini jiji la Mbeya hawajafika mpaka sasa. Maanake wao ndio wenyeji, haiwezekani hawapo kwenye mafunzo haya. Maanake hawajapewa taarifa au kuna tatizo gani? Nimemwona mzee Mwalimu yuko pale na timu yake Mbeya DC. Hongera sana. Lakini kwa nini Mbeya jiji hawapo kwenye semina hii? Maanake wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Sasa hapa mgeni amekuja, mwenyeji hayupo. Sasa ni kitu ambacho kinatushangaza. Kwa hiyo naelekeza kaimu rasi ufuatilie hawa watu lazima washiriki mafunzo haya leo, waje hapa waweze kushiriki.